Kwa hiyo kwa sababu kushinda ni bahati. Yanga wana bahati ya kushinda, ila pale hamna timu. Ila wana bahati ya kushinda.
Ila timu hamna.
Hamna timu pale, wakina Mwamnyeto wamechoka. Wakina Bangala sio saizi yao ya kucheza namba 5, ni namba 6. Azam wana
Mchezo ni dakika 90, nani atashinda au la, wenzetu atashinda.
Kama nilivyokufahamisha leo kwenye Mtaani Kwanza kwamba kuelekea dabi ya Dar es Salaam dabi, tunazungumza na mashabiki wa pande zote mbili, na hapa tumeweza kukutana na mashabiki wa klabu ya Young African. Yeye anazungumziaje kuelekea dabi ya Dar es Salaam? Na tukikumbuka kabisa timu hizi mbili, mechi ya mwisho basi Azam FC pamoja na Yanga wanaweza kutoka draw ya kufungana goli mbili. Mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jackson Masudi, natokea Mbeya Igawilo pale bwana.
Okay, sawa. Kuelekea dabi ya Dar es Salaam unaizungumziaje kwanza? Ya kwanza imetoka draw. Je, hii hapa yapi matarajio yako katika timu yako ya Young African?
Ndugu yangu, kama unavyojua, kama unavyotambua, sisi wananchi kila tunakoenda huwa tunatamba saizi mwanangu. Ukizungumzia mambo ya uwanjani, mambo ya ukitani mwanangu, sisi ni shamla shamla mwanangu. Kwa hiyo tuna uhakika na hii dabi tunaenda kuichukua. Walifurukuta, walifurukuta, walitoa sare, lakini sasa tunaenda kuchukua hii mwanangu. Ya.
Kwa ina maana unasema kwamba mmejihakikishia kwamba unaenda kushinda mechi hiyo.
Hiyo ni uhakika hiyo baba.
Sawa, kumekuwepo na tetesi za usajili kwamba Feitoto tayari Azam FC wameweza kumchukua.
Tatu muhimu.
Kama shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa unamfahamu Feitoto wakati yuko katika timu yenu, unadhani hakuna pengo lolote ambalo litaweza kutokea kutokana na kuondoka kwa Feitoto?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, nataka nikwambie taarifa za Feitoto hizo sio za kweli kabisa. Kwanza Feitoto hawezi kwenda Azam mwanangu. Feitoto tambua na mkataba pale Yanga. Baada na mkataba wa kutosha kabisa. Kwa hiyo kwenda Azam pale ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo Feitoto bado yupo sana pale Yanga bwana.
Lakini inasemekana kwamba ameshatambulishwa bwana.
Hizo ni taarifa tu, hizo ni tetesi tu za magazeti hizo bwana.
Sawa, unaambiaje mashabiki wa klabu ya Young African wananchi kama nakutazama kupitia Ipinda Online TV kuelekea mechi ya dabi ya Dar es Salaam?
Mimi ninachowaambia wewe tayari tu kuchukua pointi tatu hizo muhimu, na tunaendelea kuchukua pointi tatu muhimu zingine tena, na ubingwa upo kwa wananchi bado.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, kuelekea Dar es Salaam dabi kati ya Azam FC dhidi ya Yanga. Mimi naitwa David Waruseke, nyuma ya kamera naitwa Boniface Mpondele. Bado tuendelea kuzungumza na mashabiki.
Mimi dabi ya kesho bwana, mimi nitakuwa na furaha sana akiwa ametoa draw Yanga, kwa sababu pale anaposhinda mpinzani wangu naumia sana upande wa Simba, ila akitoa draw mimi nitafurahi sana.
Kama wewe shabiki unazungumziaje kwanza uwezo wa Azam pindi wanapokutana na watani wao?
Ndio, kama mimi mshabiki upande pale tunapokutana na Azam, kwa sababu ni mchezo tu, mchezo unabadilika. Unaweza ukashinda, ukatoa draw, ukafunga, ukashinda. Kwa hiyo inawezekana lolote linaweza kutokea. Mchezo unabadilika ukiwa uwanjani.
Atufike Masimba.
Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani?
Masimba.
Simba kabisa.
Simba kabisa.
Kwa hiyo mwa Simba ile umechukua Simba mwishoni.
Ndio.
Sawa. Kuelekea Dar es Salaam dabi ya Yanga dhidi ya Azam. Na tunakumbuka Azam FC walivyocheza na nyinyi, waliweza kuwashinda katika mchezo ule, kwa maana ya kwamba waliweza kushinda. Unauzungumziaje mchezo wa kesho na unazungumziaje dabi ya kesho?
Tukiongea ukweli mpira kwa sababu ni dakika 90. Hata wakicheza sana, lakini Azamu kati ya Simba na Yanga wako bora Azamu. Kwa sababu Azamu na vikosi viwili ambavyo yani hata wakiamua kujipambanua wanajipambanua. Tofauti na Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa sababu kushinda ni bahati. Yanga wana bahati ya kushinda, ila pale hamna timu. Ila wana bahati ya kushinda.
Ila timu hamna.
Hamna timu pale, wakina Mwamnyeto wamechoka. Wakina Bangala sio saizi yao ya kucheza namba 5, ni namba 6. Azamu wana timu nzuri kuliko Yanga, hata kuliko Simba. Azamu ni timu nzuri, lazima tuongee ukweli.
Sawa, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuelekea Dar es Salaam Derby.
Huyo ni mchezaji mkubwa Feisal na ni mtu ambaye anaweza kapenda kwenda sehemu yoyote endapo kwamba yeye kulingana na maslahi ya kiwango anachotaka yeye. Unaona? Ila kwa shida na kwa timu ya Yanga tutapata shida. Mimi naona kama hicho kitu sikiona kitu kama hicho, kwamba mimi nahisi kama ni kila mchezaji anayepanga katika timu ya Yanga ni ile namba, ni yule mchezaji ambaye anastahili kucheza ile namba.
Sawa bana, tuweze kushuhudia kabisa hapo kesho kuelekea dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Bwana, mashabiki wenyewe wanazungumza ya kwao. Sisi Ipinda Online TV tunakuletea moja kwa moja basi uweze kufahamu shabiki yupi ameweza kuzungumza. Na wewe kama unatazama ni shabiki wa klabu ya Young African ama Azam, unaweza ukadrop hapo comment yako na sisi tutaisoma kuhusiana na maoni yako ambayo umeweza kuiandika pia. Lakini katika vipindi vyetu usisite kutuandikia ujumbe hapo kwenye sehemu ya comments, na sisi tutaweza kufanyia kazi ujumbe wako hili katika uboreshaji wa vipindi vyetu, basi uwe mzuri. Mimi naitwa David Mwaruseke, endelea kuitazama Ipinda Online TV. Bado tuko tunazungumza na mashabiki kuelekea dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam. Bwana, leo nimekutana na shabiki wa Azam FC wanalambalamba. Hawa bwana makao makuu yapo pale Chamanzi. Wanajiita hivyo. Sasa hivi pia wako moto moto. Sasa kuelekea dabi, na tunakumbuka kabisa dabi ya mwisho walitoka suluhu ya kufungana bao 2-2 kati ya wao na watani wao basi Yanga. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi?
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Tito Kawawa.
Okay, Tito Kaoa. Kaoa ama nani?
Kawawa.
Kawawa. Bwana, majina yanaweza kukosea nini, alafu mambo mengine unaweza ukaforce pia kamera ili tu hata yule mtazamaji aweze kukuona kwa muda huu hapa. Wewe ni shabiki wa timu gani hasa?
Ni shabiki sana wa timu ya Azam Complex.
Okay, sawa. Kuelekea dabi una yapi ya kutamba sasa kuhusiana na timu yako ya Azam?
Sawa, si timu yetu tumejipanga. Ni mpira ni mapambano, ni kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kuna kushinda. Kwa hiyo mpira sisi ni mapambano, tunasubiria dakika 90 ziishe, tujue nani anatoka na pointi 3, maisha yaendelee.
Dabi ya mwisho unaizungumziaje? Ile ambayo mlitoka suluhu ya kufungana bao 2-2 dhidi ya watani wenu wa Yanga.
Dabi ilikuwa nzuri, tulipambana, walipambana wachezaji wetu mpaka wakafikia mwisho, mpaka hitimisho ikatokea hivyo, ndio hivyo ilivyotokea, ndio hayo.
Na inasemekana kwamba ushindi ule ulikuwa kweli kweli ama vipi?
Ushindi ule ni mchezo. Sio kwamba sisi ndio tulitakiwa tushinde au wenyewe ndio tulikuwa tushinde, ila ni matokeo tu yalivyotokea ndio hivyo.
Okay.
Yalivyotokea ndio hapo hapo ndio ikatokea hivyo kwamba leo sio mtu wa kufungwa au mtu mwingine wa kufunga, ni suluhu.
Sawa, unaambiaje wale watazamaji wa Azam FC, yani kwa maana kwamba wale mashabiki wa timu ya Azam FC wanakutazama sasa hivi kupitia Ipinda Online TV kuelekea dabi hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Unaambia vipi wale mashabiki?
Mimi naambia mashabiki wa Azam, watu wa Ipinda, tujitoe mwanga. Sisi mashabiki kindakindaki wa Azam tunaomba tujitoe tu tukaiangalie timu yetu inavyoingia uwanjani, na kwa isitoshe tena tupo nyumbani, hatupo ugenini, tupo nyumbani. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wa Azam tujaze uwanja ule wa Chamanzi Complex.
Kwa hiyo maana hasa unaweza kusema kwamba faida ya kuwa nyumbani pia mnaweza mkashinda mchezo, kwamba kwa sababu mtakuwa nyumbani, ama hii imekaa vipi?
Ina faida kubwa sana kuwa nyumbani, lakini ni kama nilivyoongea mara kwanza kwamba ni mchezo, ni dakika 90, nani atashinda au la, wenzetu atashinda upande mwingine, lakini sio kwamba kuwa nyumbani ni advantage kubwa sana. Kwanza kwamba ni mchezo, ni dakika 90, nani atashinda au la, wenzetu atashinda upande mwingine, lakini sio kwamba kuwa nyumbani ni advantage kubwa sana ya kuwa nyumbani. Mnatakiwa Azam kesho ashinde kwa sababu ipo nyumbani, haipo ugenini. Kwa ni hali ya mchezo itakayotokea, ni hayo ya matokeo, tutakubaliana nayo yote.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Na nashukuru sana.
Sawa sawa. Bwana, asante sana. Leo nilikuwa nikizungumza na mashabiki wa Yanga na Azam bwana, kuelekea timu hizi hapa katika dabi ya Dar es Salaam.
Bwana, tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Hii inaitwa mechi ya funga mwaka. Mimi naitwa David Mseki. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama muda wote huu hapo, na mwenzangu ambaye alikuwa nyuma ya kamera anaitwa Boniface Mwampondere ameweza kuwezesha basi sisi tukakufikishia hiki kitu kuhusiana na dabi ya Dar es Salaam. Kwa heri kwa sasa, tutakutana panapo majaliwa.